Ai, mama yangu mzazi, nini ilinileta huku jamani? Ai, jaribu huku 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 huku, wacha niachilie. Ai, ye, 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 nitafanya
Alright, stori za mjini kwa sasa zinaendelea kushika kasi mtandaoni kufuatia taarifa ya yule demu wa Facebook kujifungua. Kujifungua kwake ni jambo ambalo limeibua mijadala mikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, wengine wakimpongeza huku wengine wakikosoa namna mambo yalivyokuwa yakizungumzwa mtandaoni kabla na baada ya kujifungua kwake. Miongoni mwa waliotoa maoni ni mwanabloga maarufu Eric Agesa ambaye aliposti ujumbe kupitia ukurasa wake wa Facebook. Hata hivyo, maoni yake hayakupokelewa vizuri na baadhi ya watu, jambo alilopelekea kumiminiwa matusi na lawama kutoka kwa watumiaji wengi wa mtandao huo. Katika posti hiyo, Eric Agesa alionekana kueleza mtazamo wake kuhusu namna watu walivyokuwa wakifuatilia maisha binafsi ya msichana huyo, na pia akazungumzia, labda tu nikusomee hapa kwenye ukurasa wake aliandika hivi: "I'm sure this is a conversation that you are not comfortable with, but I find it very unfair to our parents that they have to struggle raising us only to end up with more responsibilities of taking us through bringing and even bringing up our children. Now look at this one. Is it not the man who got her pregnant who should be here and sending her going to the theater instead of her dad? Sahii mzee anafaa akuwe nyumbani akupumzika, waiting for the good news. Honestly, it's very unfair for your father to be there for your mom ukizaliwa na tena akuwe hapo for you ukizaa. Where is the man who was enjoying pouring in? Let's be fair to our aging parents. Hii nimekataa." Baada ya hapo kuna comments pale zilimiminika, labda tu nikisoma baadhi ya comments kutoka kwake Marth Allen anasema, "When I was giving birth to my son, my dad came despite me being married and my husband being in the hospital. He is a present dad and like how wenu wacha wivu." Kuna mwingine hapa anasema, "Did she ask for your dad?" Kuna mwingine anasema, "Is the boyfriend her relative? The relative in fact closed one ndo inafaa asaini, mwache complain za ovyo." Alafu ni nyingi lakini nakusomea mwisho. Is the dad or family complaining? You must have unpacked dad issue heal. Kuna mwingine anasema kwamba, "What if the guy who poured in is the one who took this photo? Who will you blame next?" Basi mtazamaji, ni mwisho tu wa habari hizi, lakini usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.